Advance TV. Kigogo cha Bucha.
Habari mpenzi mtazamaji, hii ni Advance TV. Mimi ni Chief Maktaba, kipindi hewani ni Kigogo cha Bucha. Leo tumetembelea hapa Mbagala kwenye group moja la waigizaji. Lengo la kusogea hapa kutaka kujua changamoto, vile vile mambo mbalimbali yanayoendelea kupitia sanaa ya Tanzania. Wanapataje faida? Wanawezaje kupambana na kuhaso katika nyakati ngumu? Mambo vipi kijana?
Poa, kwema.
Shwari kabisa.
Shwari.
Wanaitwa nani?
Mimi kwa majina halisia naitwa Abubakar Amrani, ila kwa jina la sanaa natumia Abi Camelot.
Abi Kameruti. Abi Kameruti. Maeneo hayo inaonekana kuna uwanja mkubwa na safi kwa ajili ya nyinyi kufanya mambo yenu. Je, kuna changamoto yote mnakutana nayo wakati mpo katika kujifunza?
Changamoto zipo kutokana na mazingira ambayo tuliokuwa nayo. Kwa hapa tulipo tunajua tupo Uswahilini, sio kwa tunafanya mambo yetu au tunafanya mazoezi hapa. Huwa macho ya watu ni wengi. Mwingine akisikia labda tukiwa tunafanya mazoezi labda ya sauti au mishtuko ile ya sauti, huwa wanapagawa na ukimbilia labda maeneo kama haya kuja kutuangalia nini tunafanya. Changamoto zilizokuwepo ni sana sana ni kubwa ni hii hapo.
Okay. Sasa hivi tathnia ya sanaa imekuwa sana na Watanzania wanaanza kufuatilia filamu za Kitanzania. Wakiwa wanafuatilia wanajifunza na kusifia kwamba fulani anafanya vizuri, fulani anafanya vizuri. Lakini soko lile ambalo mara ya kwanza watu wanafanya filamu wanakwenda kuuza Kariakoo halipo tena, lipo katika mtandao. Je, nini maoni yako kuhusu soko lile? Lilipokufa ndo mmepata faida au lilipokufa mmepata hasara kubwa?
Mimi nashukuru kwamba sasa hivi tunaona maisha jinsi yalivyo katika soko letu la sanaa. Kwa mfano tunaizungumzia globalization sasa hivi ambayo ipo. Sasa hivi watu wengi wamejikita kwenye masuala ya tamthilia, na kama ulivyosema kwamba mtandao kama hivi tunavyoona imekuwa sasa hivi. Mimi naona kidogo sasa hivi kuna nafasi sisi ya kufanya kuliko hata pale mwanzo ndugu zetu walivyokuwa wanafanya, kwa sababu sasa hivi mimi nikiwa na smart tu ambayo nina uwezo nikafungua TikTok account yangu, Instagram, YouTube, nikatengeneza tu vya kwangu na nikafanya vikatembea. Kwa hiyo naona sasa hivi kuna uwepesi kuliko mwanzo waliotutangulia walikuwa wanafanya.
Unawaambia nini Watanzania ambao wanategemea vitu vizuri kwenu ambavyo nimeambiwa na mkurugenzi vimeshapikwa bado tayari kuvipokea? Je, munaamini vitakuja kuleta mapinduzi?
Vitakuja kuleta mapinduzi kwa sababu kuna watu sasa hivi hapa tumeamua kama sisi watu wa huku Temeke tumeamua kupambana na swala la kusema kwamba mimi ni legend, mimi wa siku nyingi. Kuna swala ambalo tunataka tulitoe kwa sasa hivi kwa wasanii wote wa Temeke. Ni mmoja ya msanii ambaye niko katika kampeni hiyo ya kusema wasanii kwamba mimi ni msanii wa siku nyingi, afu msanii wa siku nyingi hatujui nini unafanya au kitu gani ambacho kimeenda. Kwa hiyo sisi sasa hivi tupo kwa ajili ya kuulizana au kutengenezana. Je, wewe kama msanii tangia asubuhi ulivyoamka, wewe legend au msanii unavyoanza tangia asubuhi kwenye akaunti yako umeandika nini au kwenye ukurasa wako nini ulichoposti, afu unajiita msanii. Mimi kama mimi sasa hivi nipo katika hiyo kampeni ya kuhamasisha wasanii wote ambao sasa hivi chipukizi wanaoanza na hata wale ma legend kwamba soko sasa hivi tusilitegemee sana, kwamba sasa hivi mambo ni mengi na utandawazi ndo kama huo, tusisubiri mpaka mtu atutafute, sisi wenyewe tujitafute na tufanye kazi.
E bana, hii ni Advance TV. Leo tuko hapa, tuko na watu wengi sana ambao tutazungumza nao kupitia katika kampuni yao hii ya One Dreams. Wao wamejikita katika masuala ya filamu, lakini upande wa filamu wa series, trailer, horror na nini. Mimi nikiwa mmoja katika hao, nitakuletea mmoja mmoja. Asante sana kaka. Tukiwa tunajaribu kumsubiri mwingine aweze kufika hapa, umeona, tuzungumze naye mambo mbalimbali na mengi kuhusu sanaa. Tunaye mwanadada hapa ambaye na yeye ni mmoja katika wasanii. Mambo vipi dada?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Wanakuita nani?
Nahia.
Nahia. Nahia, umeanza lini na mwaka gani sanaa? Angalia.
Nimeanza muda mrefu lakini ni mtu ambaye naingia na kutoka.
Sababu ya kuingia na kutoka ni nini?
Unajua sasa hivi kitu ambacho kinatukosti sisi kwa sababu unatakiwa kwanza ujitafutie pesa alafu then na kuna mazoezi pia. Kwa hiyo unakuta huwezi kumaintain vitu vyote viwili kati ya mazoezi na katika pesa. Kwa hiyo unajikuta muda mwingine unakuwa uko busy zaidi kutafuta pesa kuliko ni kuingia katika mazoezi.
Sasa mazumuni yako ya kuwa hujaingia moja kwa moja, je, unaamini yatatimia yale malengo ambayo unayafikiria?
Yatatimia kwa sababu ni kitu ambacho kipo katika moyo wangu na ni kitu ambacho kinaishi.
Na najiona kabisa kwamba naweza na najua.
Soko likoje kwa sasa hivi katika upande wa sanaa ya Kitanzania?
Kiukweli soko ni gumu, ni gumu. Kwa hiyo tunatakiwa kusubutu na kusonga mbele.
Wale ambao wamewatangulieni, unaamini kwamba mnaweza kuwapindua na nyinyi mkashika kete kwamba Tanzania na Afrika ikawatambueni nyinyi na badala ya wengine?
Ipo hiyo issue yani. Ipo na tunaishi nayo kwa sababu kama mama yetu Mama Samia ametupa kipaumbele kikubwa sana katika hii sanaa yetu. Kwa hiyo tunavyoona vile na sisi tunazidi kupambana ili kufika pale ambapo wao wamefika.
Huyo ni Nahya ambaye tulikuwa naye hapa tukazungumza naye, lakini nimekwambia kuna wengi sana ambao tunao na tunamkaribisha mmoja mmoja ili tuweze kuzungumza naye. Tunaye mwana kaka mwingine hapa. Kaka, mambo vipi?
Ah, mambo fresh.
Shwari kabisa.
Mungu anasaidia.
Wanakuita nani?
Naitwa Beni Kiwale.
Beni Kiwaya.
Yeah.
Sasa bwana Beni, na wewe ni mmoja katika wasanii wa filamu Tanzania.
Yeah, kabisa.
Umeanza mwaka gani?
Sanaa I think so nimeanza tangu mwaka 2018.
2018 mpaka sasa miaka 6.
Kabisa.
Je, kuna filamu yote uliwahi kucheza?
Yeah, tumefanya baadhi ya film. Yeah, tumefanya baadhi ya film.
Inatambulika na watu wengi ama bado iko ndani haijauzwa?
Si unajua hizo ni project ambazo zilishawahi kupita na hapa tuko One Dream tunafanya project nyingine. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia project ambazo tumepita bro.
Yeah.
Yeah.
Kwa sasa hivi soko la filamu Tanzania wengi wanasema halipo tena kama mwanzo Kariakoo, lipo katika mitandao. Je, kuna ugumu gani ukitazama kupitia mitandao ambayo nyinyi mnaupata?
Mimi nafikiri kwa kuhusiana na soko ili tulilonalo sisi halina ugumu wote, labda bando tu. Yaani ukiwa una uhakika wa bando ujue basi wewe una uhakika wa unachokifanya.
Anakwambia mchawi bando.
Yeah.
Umeona bwana. Bwana, tunao watu wengi sana. Huyu ni blaza ambaye nilikuwa nazungumza naye, lakini siku nyingine nitampa nafasi. Ana mengi ya kusema.
Yeah.
Nitampa nafasi, tutakuja tutazungumza pamoja.
Asante bro.
Okay. Wakati na tunamsubiri mwingine haje tuweze kuzungumza naye. Leo mada kubwa ni uwezeshaji na utimamu wa kipato kupitia hii sanaa ya maigizo. Mambo vipi?
Poa.
Mada halisi ni sanaa na faida. Wewe unaizungumziaje na jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Samiri Kasimu, kwa jina la sanaa natumia hilo hilo Samiri.
Ndio.
Nikizungumzia kuhusu faida katika sanaa, faida zipo ambapo ukiweka juhudi, imani na maarifa katika sanaa yako, basi unaweza ukafika mbali na ukapata faida pia katika maisha yako. Tukizungumzia kuhusu hasara, hasara zipo na sio nyingi sana, pamoja kwamba ukiwa na imani na ile kwamba motisha, unaweka nguvu kila kitu katika sanaa yako, basi unaweza ukafika mbali. Ila ukiwa huna ile imani, unakuja tu kwamba hapa kuangalia tu watu wanachokifanya na wewe unaondoka zako, kwamba ndio ile utakuwa tu kama msindikizaji, kama kwenye msafara wa kenge mamba hawakosi.
Unasoma?
Nasoma.
Uko kidato cha ngapi?
Nipo kidato cha kwanza.
Kidato cha kwanza. Hamna changamoto ambayo inakupata kupitia shule na sanaa ukiwa umeviweka pamoja?
Changamoto zipo kwa sababu kuna wakati mzazi wangu anaweza akahisi kwamba na focus sana kwenye sanaa kuliko kwenye masomo. Kwa hiyo mzazi nampelekea kwa anakuwa ananibana sana, ila nikikaa nikimuelewesha na nikiwa naweka ile juhudi ya kujisomea kwamba anajua mwanangu anasoma lakini kuna sanaa anaifanya, japokuwa sanaa sio sana na masomo anategemea sana.
Sanaa na faida ya sanaa pamoja na kipato chake ambacho kinapatikana hivi sasa hivi. Wasanii wengi wameibuka, kazi nyingi zinafanywa na nyinyi wengi mkiwa mashahidi. Mambo vipi kaka?
Da, safi heri.
Shwari kabisa.
Amani.
Naona umelamba Arsenal yako.
Kama Kawaida mchezo.
Pole juzi mmefunga. Okay, Wanakuita nani?
Wanaita Hussein Saidi.
Kwa jina la sanaa?
Ifo Mtulia.
Ifo Mtulia. Ifo Mtulia, tunatazama upande wa uigizaji. Wewe ni msanii gani ambaye anakuvutia sana ndani ya nchi hii?
Mimi kwa kweli bwana, msanii wote atafanya vizuri, mimi ndo nampenda wote yule.
Matarajio yako kwenye hii sanaa?
Kufika mbali.
Kama vipi?
Niwe mtu mkubwa na mtu mwenye pesa.
Ulishawahi kuichanganya sanaa na siasa?
Hapana.
Kwa ufikiri kuwa mbunge wala waziri au diwani au mwenyekiti kwa kipindi hiki cha mambo ya kisiasa ambayo tunakwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa, wewe hujafikiria kuchukua nafasi yoyote hapo?
Hapana, mi nafocus sana kwenye sanaa na kitu ninachokipenda.
Soko la sanaa limekuwa gumu sana. Ukizungumzia sasa hivi sio kama zamani unachukua movie yako unapeleka Kariakoo. Sasa hivi watu wanafanya sanaa kupitia mitandao. Wewe unaona kuna changamoto gani ambayo mnaipata au faida gani imekuja tofauti na changamoto zile ambazo mwanzo mlikuwa mnakutana nazo?
Sasa hivi bwana tunashukuru Mungu kwa kweli. Sasa hivi unafanya kitu chako binafsi. Hata mimi inawezekana nikachukua smart yangu, laptop yangu, nikajirekodi, nikatupia mtandaoni, soko likala kwangu mwenyewe. Lakini kipindi kile mtu achukue sijui arekodi ampelekee mtu na mtu pia ampelekee mtu, oh, inakuwa ni changamoto sana. Ila sasa hivi nashukuru Mungu tumerahisishiwa. Yaani kitu kimekuwa ni easy. Yeah.
Nini mipango yenu One Dreams?
Mipango yetu sisi bwana, tuende tukapindue soko, kwamba tunajipika, tunaivya na tuko vizuri kwa uwezo wa Allah. Watusubiri, watupokee vizuri. Kuna kazi za moto, yani tunasema za moto ni za moto kweli kweli, hazipoi, na wasanii wa Dreams hawapoi, wako vizuri kwa kweli.
Eh bwana, One Dreams wako vizuri sana. Hiki ni kipindi chako cha Kigogo cha Bucha kikiongozwa na mimi Chief Maktaba. Mpaka wakati mwingine nitakuletea mambo mbalimbali. Kama unavyojua lazima nimkamate mtu na nimbane kishoka mpa yala, mambo yanakwenda vizuri. Mpaka wakati mwingine, asante.
Advance TV. Kigogo cha Bucha.